Yaje wasee, ni Alberto Maisha States mazee.
Kanai, body to body, mnagusa ni sare.
Toka training leo, nimewa training the whole day. Training ya hii software mpya inaitwa ya Minnesota Department of Labor na Labor Compliance, vitu kaa hizo.
Ngori.
Just na madere nataka kujua yani what are the new rules, what you're supposed to do, tunawalipaje, story kaa hizo. Kwa huku the whole day bana. Singe record nikikama asubuhi juu nilikuwa na speed, lakini mwana record afterwards. Mwanza sahi saa 10 hivi sahi. Bado kuna njeve, tena niwashe gari niishie home. Sijui kama naishia home. Nafaa nichukue simu ingine bana, juu hii simu natupatia bro kama in a few days. Natumana. So nachukua simu moja cheap ya kushikilia tu ile personal call, iko important sana. Ama nachukua iPhone 15 ingine, hata sijui bana. Mi phone zimekuwa mingi sana siku hizi. Lakini kitu kingine nataka kuangalia ni kama kuna place ya simu, nikaangalie kama naweza chukua simu ingine. So ndio hivyo mazee, toka hii place ndio hii hapa hivi Minnesota training, inaitwa Minnesota Department of Transportation, MNDOT. Ndio hii facility hapa hivi nachomoka saa hii usikii. Na vile nakaa hivyo. Nimekuwa hapa the whole day. Nachukua ka thumbnail haraka haraka bana, ndio niwaambie mahali nilikuwa ama vipi. Sijui kama itaingiana. Tu nione. Fungua diro. Ah, siwezi toboa. Kuna msee hapa nyuma yangu hapa. Ama naweza, hebu tujaribu. Snap kamoja. Chukua ka thumbnail bana. So naingia freeway bana, na nitafute phone nyingine hapa, kuna shughuli kadhaa. Sijui kuna msee wa tax sahi ama ni too late, naenda muone kesho. Hizi ndio shughuli za kuwa na business bana, lazima ukuwe compliant na kila kitu. Tumaliza story ya labor leo, so labda nashughulikia vitu zingine saa hii. Ah, ndio hivyo mazee wasee. Sijui nianze story gani leo. Lakini nitakwambia nimebonga bonga na wasee kidogo. Nilikuwa live TikTok jana. Ilikuwa poa sana, ilikuwa mbaya. Bonga bonga na wasee. I'm learning new things bana. Unaona, Albo siku hizi anaenda TikTok bana. Live. Ndio najichekelea bana. Mwaga introvert mbaya. Nyie wasee mjui bana. Mimi si msee kubonga bonga na watu. Lakini imeingiana lately. Yaani nikaa nimeanza kuadapt, unaona? Nakuwa ka introvert ni aje. Lakini poa, ni poa tu, si mbaya pia. Ni poa kushughulikia story kaa hiyo bana. So niko north of Minneapolis hapa. Sijui niingie hivi. North of Minneapolis. Nataka kwenda all the way south. Umeona sasa? Niingie sasa, sijui nitaenda wapi kwanza. So mazee niko training, nimesoma soma the whole day. Labor compliance, lazima ujue hizo vitu mazee ukido business. Juu kwa sababu nilizanga ni Albo ni aje, nisaidie ni come States, nipatie job, nifanyie nini? Sijui naambia mara ngapi mazee, mimi siwezi ku bring States, I can't do it. Mambo ya kuja States ni gava, inaitwa sijui United States Department of, hata nimesahau hiyo jina. Kuna agency fulani inahusika na mambo ya immigration, si mimi. Umeona sasa? So mimi siwezi kubring, hata sina hiyo kipawa. Kampuni yangu ni small business. Kile musema ni ile msee determine kama uko 20 year old kuja kama chuo, kama huwezi toboa chuo, there is always an option. Kama hujui kitu ya kudo, nitafute bana, nitafute nikwambie, and tunaweza discuss. Mimi I don't have the solution. Nakupatia ile at least ka game plan hivi, ka what to do next. Na pia lazima ukuwe serious. Unajua nikwambia game plan, mfanyanga hivi, msee yote nikimwambia game plan, alafu aifuate to the T, akikwama ndamsaidia. But nikupatia game plan alafu bado una story yako, mimi sitakusupport juu you're doing contrary to what we discussed. Kitu kama hiyo. I'm willing to help people. I wish ningekuwa na hiyo uwezo ningeandikia wasee barua. Ubaya ni ile naweza haribu ile status yangu pia, unaelewa? Kama siko authorized sitaki kuharibu ile status yangu nikuwe nikaa najikatia bure pia mimi. Unaona sasa? Hiyo ndio story bana. So mazee, kuwa nini, kuwa careful. I'm so much willing to help. Sikudanganya kabisa. I'm so willing to help. Lakini ni ile jaro to discuss options. Kama uko 22, kuja States ni nini? Mambo kuna chuo, shule. Kuna job za cruise ship. Nimeinsist kabisa. Labda zitakuwa flooded na wasi, lakini I don't think so. Cruise ship hao na very high turnover. What do I mean by turnover? Kama wasijui Kingosa ongea sheng sheng kila siku. Turnover inamaanisha They're always hiring sababu they lose people every contract, so they're na very high turnover, meaning ukiapply cruise ship, chances are you'll get that job. Acha nikwambie experience ya life vile mufanya vitu. Nikiingia mahali kama mimi sijui kitu nafanya, mutafuta the lowest denominator. Unaelewa? Kama kuna job ya kufagia, naanza job ya kufagia. Umeona sasa, unaanzia the lowest. Kwa nini? You get your feet wet, unaingia ndani, yani ile it gets you inside. Usitafute job ya sijui ni sea captain kwa cruise ship. Saa ngapi? Ati yo nilienda chuo nikafanya sijui woodwork. Hata kama kitu moja na States, it doesn't matter what you did. It doesn't really matter what you did. Chuo yako ni insignificant. It's a waste of your time. Acha si angalia context. Yani anything you did in university, it's a waste of time, by the way. Forget that. Forget it kabisa. Hapo unaanzia scratch. Haimaanishi utaka scratch for so long. Microphone iko hapa karibu. Hope sikui na clip. Kina maisha ni hivi, you don't start from scratch. Fanya hivi. Put your pride na ego on the side. Umeona? Kama ulianzia na uko na degree ya sijui masters na nini, sawa, tunaelewa. Wewe ni mse important. Okay, whatever. Lakini ukuja cruise ship, wewe ni manager Kenya, at least umetoka Kenya umeingia States. Sawa? Kama ni States. Mimi na prefer States, by the way. Ndio uone proximity, uone vile wasee wanaishi hapa, udetermine kama if I like this, okay, if I don't like this, urudi Kenya, useme nilijaribu nikashindwa. Naelewa sasa? Hiyo ndio mimi nasema, hiyo ndio story yangu sasa. So maze ukianzia kama uko 22, uko young, anzia chini kabisa. Ona kunaendaje? Unaona? Ona kama naweza ingia hivi, niende hivi, niende hivi. Nacheki. Jidetermine tu wewe mwenyewe. Kama uko 22, tafuta job ya cruise ship. Put your degree on the side. Kuja States kwanza. Kama mse wa kawaida tu. Kama vile mwoga mse wa kawaida. Sema mimi I'm very ordinary, by the way. Sijui kana kaka celebrity. Do you think mimi ni celebrity? Mimi ni Albo tu. Hii gari nimebuy juu naweza afford saa hii. Si ati ni kitu ati anything different. Nimebuy simu juu ya business. It requires to have a business line. Nimebuy I'm not really, si ati ni maringo ama nini. Ni ile tu ina come tu na hiyo yani if I want to compete competitively kwa business, lazima nikuwe na line ya business. Unaona? Hii ni so phone personal napatia bro. Phone personal. Hii ni ya Maisha States, nilifaa kwa my daughter, alafu madhaka akasema she's too young for that. Alafu na hii ya business iPhone, hii ndio mtembea naye mostly kwa sababu hii ndio ya job ya trucking. Ile ya bidding ya nini nitwaje? Ile ya office, wife ndiye ako naye most of the time. Umeona sasa? So I can use this for personal too, but since nimeweka hii ni ya business, wacha ikae business. So naona nichukue simu nyingine kama hii ya deni, by the way, ni deni, ni debt. I always use debt to build, to leverage credit to build wealth. Hiyo ndio design yangu. Si lazima ukuwe na do. Mnanisikia? Lakini wase, understand kile nasema. Inakaa labda weird. Don't even, najua kuna ile mindset ya Kenya ile. Hata mimi I had to learn these things. Si lazima ukuwe na do States. I don't know which other country. Mi siko experience. Mi najuanga tu kile what I know. A college dropout. Just kumaliza college. Sasa sema ati, oh, mi nimekaa chini na ngojea green card ikuje. Green card mazee, it's something you can't control. Tafuta kitu ile uko surety. Kama ukiapply job kwenda cruise ship, keep applying, usi give up. Hapa to giving up, by the way. We do it until we get it. Unajua hiyo story ya Maisha States. Maisha States, we never give up. Sababu you only lose when you quit. We never quit. Tafuta hiyo whatever you have to do, tafuta. Tafuta hiyo kitu mpaka uipate. Ama vipi? Tafuta, apply 10 applications every day. Tafuta ile whatever the lowest job kwa cruise ship iko, anzia huko. Chapa 6 months, kuja apply ingine tena juu. Anzia chini kabisa, by the way. Mimi nimeanzia chini. Kama una hiyo, kama mi, I'm telling you, by the way, sijui niseme nini, by the way. Mimi nimekaa hapa na green card. Do you think I was sitting waiting for the green card? No, I never did that. I never waited for the green card. Nilikuwa chuo nasoma, ukiuliza hata best yangu anaweza kwambia, nilikuwa chuo nasoma Kenya Institute of Management. Nasoma business. Kwa nini? I wanted to be a businessman. So, hii green card ilini interrupt kufanya business. I wasn't sitting there waiting for the green card. Ati naomba, crossing my fingers, tightening my butt cheeks, na ngojea kitu happen. Hapana, it's beyond your control. You do what's within your control. Hiyo ni nini? The things you can do by your own, fanya hizo kwanza. Wachana hizo zingine, hizo za green card hizo. Hizo ni bahati tu, by the way. Ni do or die, you never know. It might never work for you too. Kama uko Canada, Canada ni una application, apply uende Canada. Wacha story ya sijui tunangojea green card. Easy, low risks have low returns. Kingoja kitu ya green card kama ni low risk, it didn't cost you any money, you just applied, hiyo si guarantee. Sometimes put your foot forward. By the way, put your foot forward. Msikia kuna wase hata ugongwa na maagent.
Piga simu tuongee, tafuta nafasi. Sinanga time, by the way, but there's nothing as important as changing somebody's life. Ukinipigia simu kama uko mtu serious, tutaongea. Tutaangalia strategies ni aje, alafu lazima uzifollow. If you want me to be your mentor, follow mpaka ujipate mahali you can fly on your own. Unaelewa? Si lazima nikupeleke all the way. Nyi wasee mko smart. Mi ni I'm a dumbass guy, by the way. Unafikiria nini? Okay, sababu si dumbass vile naweza kuwa underestimate. Nimelali yani I learn by doing things. Nilikwama na one step mbele. Nilikwama, one step mbele. That's what you gotta do, man. It's your life. Hii ni destiny yako. It's your life. Nobody will give you things for free. Some of you will. Maybe 5% watapata green card. 95% you won't get a green card. 95% will never be millionaires if you don't do nothing about it. But when you start doing something, una increase hizo chances za kuwa millionaire, by the way. Why am I saying millionaire? Hata si kuarrive, hiyo tu ni ile milioni ya kwanza ile. By that time life yako itakuwa mzuri. Utakuwa drive gari hata kuliko Range Rover, kama Range Rover ndio dream car yako. Naongea tu kaa chizi hapa, by the way, but you guys know what I'm saying. Wacha mas low low dreams, comfortable. You have to be uncomfortable sometimes. You have to be uncomfortable to progress in life. Naelewa? Sasa kuna uchungu, what hurts you is what will propel you to where you want to be. Hiyo uchungu ya kukua hurt hiyo. Wacha hizi vitu easy easy, easy come easy go. Achana na hizo vitu bana. Work hard, msee wangu bana. Sijui nisemeaje mara ngapi. Work hard, msee. Tafuta njia. Kuwa uncomfortable, ulali usiku. Kama best yangu John maze alitoka Kenya akaenda Oman kama security. Imagine Oman. Nasema jina yake juu niliongea na yeye, alipigia story yake yote. Akasema mimi nda apply job kwa cruise ship kama security guard kwa cruise ship. Sasa aliniambia hivyo, security guard kwa cruise ship. Kwa nini? Ako na experience wapi? Oman. Ako Kenya anymore, ako uncomfortable, ako outside Kenya uncomfortable. Ako anatumanga 10 applications every month. 10 applications. Si application, by the way, ni resume. 10 every month. 1, 2, 3 every month. Anangojea persistently, consistently, anatuma, anatuma. One day moja kaingiana ya security job ile yake ile. Unaona? Kama naweza sema nature rewards your effort. Kama nikisema nature, kwa wale wasee uko na shida na God, God rewards your efforts. Hakuna mtu utafanya kitu, you can be putting input, input, input na hakuna output. Itakam. It's only a matter of time. Kuna wasee kama mimi muaga mu fail kama four times before kitu ingiane. So when I failed on something the first time, nasema we are just getting started. Na buckle up. Naona? Nachukua drink, nachukua coffee, nasema I'm just getting started. Sometimes you happen at the second attempt. But nimezoea kufail. But I don't give up. Hata kama inaniwasha uchungu, it's good to feel pain. Kwa unajua nini? Ukisikia uchungu the first time unasikia uchungu, the opposite, sasa mimi nasikia poa. Ninasikia uchungu in the beginning, sasa nasikia poa. Unaona sasa? Na sina yani kwa basic lifestyle niko poa saa hii. I'm raising a family. Hata sitafuti madem, by the way. Sitafuti ati na katikati ya madem. Hiyo ni waste of my time. Total waste of my time. Kutafuta madem. Na wife. Unaona? I balance, yani do things the way they're supposed to be done. Msanii nipiga simu ananiambia ni aje ati Albo, nisaidie kwa account. Mimi sitaki mambo za fraud, by the. I have enough money. My goal, yani ile liability ni wacha mambo za shorty shorty. Si kila mtu atasikia, but kama unasikia, fanya vitu genuinely. Hata mimi nikienda kwa American Embassy na green card nili mess up the first time. Nilienda na certificate of good conduct ingine nilipata kwa streets, nini karibu ni mess up, by the way. Wakanionea huruma wakaniwachia. Imagine nilishia nimepata green card naenda American Embassy na certificate of good conduct, ala sikujua kama ni fake, by the way. Mimi nilipewa tu na msali ati mishoni, kumbe ni fake imeprintiwa huko sijui River Road. Karibu ni mess up. Uzuri nikaenda the next day kapata ile yangu ilikuwa ishakuja already, ile ya 6 months. I almost messed up, by the way. One kama ingeenda wrong hiyo time, singekuwa na drive Audi saa hii Minnesota March 2024. Naona? Ati ku attend meeting ya labor, Minnesota Department of Labor, kujua how I'm supposed to pay my driver and whatnot. Opportunity, by the way. Do I feel pain? Yes, I do. Life ni hard saa zingine. Hata wife inisumbua kichwa. But it's okay. But ile goal yangu ile in retrospect, wholesome. Vitu zinaingiana. Nasema ati sijui sitafuti madem nini nini. Labda ndakuwa mahali nda mess up. It's possible. Lakini so far so good, more na focus yani. Unaona? Life yangu acha kwa example, labda naongea faster sijui. Wasema sema naongea faster. Nafaa niongee, nikiongea faster more nakuwa nervous. So na try kupush hiyo point yangu across haraka haraka. Naelewa se. But ni hivyo bana msema se. We focus kama uko young. Kama unakuja States kuna njia mingi sana.
Hata musema recommendations, sijui kama mnapenda Owen ama mumpendi, nasikia kuna wase mpendi, hakuna shida. Mimi nimebonga na Owen poa once. I don't have a reason kuchukia Owen, by the way. Hata nikimchukia, who effing cares? Whatever he's doing ni poa kuliko naweza recommend. Enda kwa Kenyan American Home, ana mavideo za immigration. Watch hizo video for free. Kama kuna kulipa, enda ulipie. Changa pesa uende ulipie. Naona ingia kwa group, do whatever, kwa sababu he's taking his time kuambia how to come to America. Mi sikudanganye, by the way. Hata hajaniambia kitu yote budget, sijaongea hata kitu yote. Labda mtamwambia nasema hivi. No money change hands or anything. Mi naambia tu kweli, msikiza vitu zake. Owen, you break down everything pole pole, nakwambia ni hivi. Ukitaka F1 ni hivi, interview ni hivi. If you need to pay for it, pay for it. It's worth it. Mbona mimi nimekam the whole day leo, sijaenda job kujua mambo ya labor, sababu I can sacrifice one day kulearn kitu alafu it help for the next 20 years. Is it worth it? Absolutely, 100% worth it. Because now I know the new laws za labor. Nafaa nilipe dere hivi, nilipe dere hivi, nisikuwe in violation. Unaelewa sasa? Sababu ina affect business yangu directly. Wase wangu bana, vipi? Vipi na nyinyi bana? Bwana sasa, that's what I'm trying to say, maze. Focus, focus na maisha yako. Sema nakuja States, chukua hiyo job ya cruise ship, sababu cruise ship hakuna mambo za B1, B2, F1, hiyo ni job directly. Unaka moving hotel in the sea. Ni kama uko tu, yani ni kama unatoa job, hata sijui nisemeaje. Napata more information about cruise ship. But wewe jaribu tu before something iharibike. Something else comes up, utaambiwa na Owen ama mimi ama msee mwingine anafanyanga hizi vitu. Kuna wase wengi baadhi zingine siwajui. Ni kama algorithm I recommending wa Kenya, sijui kwa nini. But ni hivyo mazee, do whatever it takes. If you need the help, that is. If you're okay where you are, kama ni Kenya, anza business. Fanya kitu ingine. Unaona sasa? Ya kusaidia watu, kubring binadamu. Sababu gava itawahi change, by the way. Gava ni hard kuchange. Kama ilianzaga hivyo itakuwa tu hivyo for the longest time. Mimi sijui bana. Lakini ndio hivyo mazee, nawaambia wase wangu mazee, kuwa na hiyo bidii. Taku stop place ingine hapa haraka haraka nichungulie kama wako na maburungo. Mtu tafutanga ma lens zile used. Wale waseoga na ma lens used used hivi. Juu mazee siwezi afford hizo ma lens zote. I mean, si ku afford, naweza afford, lakini kwa hobby yangu I don't like using my income ku finance my hobby. Unaona? Mtu aka hobby iji finance yenyewe. Unaona sasa? So kuna place fulani hapa na stop ni kama kuna ma lens za camera haraka haraka 1 2 3 minutes, alafu tuendelee na hii story bana. Lakini wase wangu mazee, do whatever it takes. Please mazee, please do whatever it takes kuimprove life yako. You need this, man, you need this. Itakusaidia. Usingojee tu vitu zi happen. A few of you itakuwa hivyo, a few, very few of you itakuwa hivyo. A few of you. Umeona? Lakini most of you lazima work hard. 5% watakuwa na hiyo bahati. 95% itakuwa ile your own effort itakupatia mali. Kama I'm very average, by the way. Mimi singeendesha Audi Q7 kama hii ni achievement. Ni gari tu, by the way, si big deal. Hata si yangu. Technically I can't afford this car. The company has to buy me a car. Unaona sasa? I can't afford it. So unaona sasa? Wacha niingie hii place hapa bana. Kinawaambia mazee ndio hivyo bana, wasee wangu bana. Please, please just work hard. Ndakaa chini do man cave niongee juu ya hii issue. Juu mi huwanga driven na masubscriber. Nikiona wasee wengi ni kama wako miscommunication. Especially wasee wa TikTok. Sijui wako na TikTok brains, wamezoea video fupi fupi, so hawajai kaa chini wa learn. I'm not trying to get them out of TikTok. Kama wanawatch TikTok na entertainment, poa, hiyo ni fiti. But tafadhali do something that helps you in your life. Hizi vitu zote za entertainment, utakuwa unakaa chini na watch TV, una watch movie 2 hours, 2 hours ikiisha hivyo you're making money while watching TV. Unaona? Hiyo ndio mimi nasema hivyo sahi. You're making money just watching TV. Unanielewa msee wangu?
Ye ndiyo weakness kanoti kanare.
Sasa mazee, shukran. Acha ni stop hapa hivi kidogo, chungulie kama wasa kuna lens yoyote used, tabonga baadaye ama vipi?
Body to body nagusa ni sare. Ye ndiyo weakness kanoti kanare.
Poa poa se, baadaye basi, baadaye.
Body to body nagusa ni sare.
Wazi wazi.
Ye ndiyo weakness kanoti kanare.
Kumbuka ku like, subscribe na share.
Body to body nagusa ni sare.
Wacha ni stop hapa nichungulie alafu na kam kuwacheki baadaye. Wazi, poa poa.
Ye ndiyo weakness kanoti kanare. Body to body nagusa ni sare. Ngori.